Aisee, nimesema aje dokta wa kiume? We kwa nini? We kwa nini king'ang'anizi? Unataka kujua kipi kwenye mwili wangu? Hili gonjwa anayetibu ni mwanaume, sio mwanamke. Bwana ondoka, kamwite dokta wako wa kiume aje kunitibu. Wewe, mimi sijaja hapa kuuza sura. Nimekuja hapa kuhakikisha namaliza jambo lililonileta na kuondoka. Hebu vua nguo hizo, nimalize mambo yangu niondoke mimi. Usiniletee habari zako za kusema unahitaji daktari wa kiume aje kukutibu. Hii ni hospitali na sio sehemu ya uchaguzi wa kusema unajichagulia kitu unachokitaka. Hebu vua nguo mimi nikutibu niondoke zangu. Yaani tohara nifanyiwe na mwanamke? Ah, hicho ni kitu hakiwezekani kwa kweli. We mwite daktari wako wa kiume ndo aje anifanyie tohara mimi. Sifanyiwi tohara na mwanamke. Wewe usinicheleweshee muda. Mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya. Na mimi ndio dokta mkuu wa hapa. Halafu una kazi ya kusema kwamba uletewe daktari wa kiume aje kukutibu. Mshenzi wewe. Mimi nilikutuma ubaki na gomvi lako hadi ukubwani. Kumbe mkaka mzima unatembeza mkono wa sweta. Wenzako anavaa mikono mifupi, we una mkono wa sweta. Kwanza ni mwanamke gani anayekubali kuishi na huo mkono wa sweta? Unahifadhi magonjwa mbalimbali. Na hapo ulipo na uhakika lazima unagonjwa wewe. Tena unagonjwa kubwa. Unavyoonekana tu umezoofika kihali kabisa. Ndio maana hata unakataa nisikutibu. Hebu vua nguo mimi niikate hiyo. Aha, sasa si unataka mimi nivue nguo? Basi anza wewe kuvua na mimi nitavua hizo nguo. Mbona kazi rahisi? Hivi we mkaka, umechanganyikiwa kweli? Akili zako zinafanya kazi kweli wewe? Yaani mimi daktari unaniambia nivue nguo. Nivue nguo kwa ishu gani labda yani? Paka hizo nguo nizivue mimi. Wewe ndio unatakiwa uvue nguo nikufanyie tohara. Wewe ndio mwenye shida. Na umekuja hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa tohara. Ndugu zako wanajua mimi nakufanyia tohara, kumbe umekaa tu unanijibiza maswali. Nakuomba vua nguo haraka, na mambo yangu mengi mimi ya kufanya. Aisee, angekuwa mwanaume tayari ningeshamvulia, angeona kibomba changu. Si mwanaume mwenzangu, angenitunzia hili. Sasa wewe ni mwanamke, hata ukiona kibomba changu huenda utaenda kunitangaza kwamba yule jamaa ana kiswaswadu, ana kibamia. Hicho ni kitu hakiwezekani. Kama unataka kunifanyia tohara wewe wa kike, vua nguo na mimi navua, unanifanyia tohara. Ila pasina hivyo basi kamwite daktari wa kiume ndo aje anifanyie tohara. Mimi siwezi nikafanyiwa tohara na mwanamke. Kama unataka kunifanyia tohara, sharti langu ndo lile lile, vua nguo na mimi navua. Kipindi unaiona ya kwangu na mimi naiona ya kwako. Sasa wewe haiwezekani uone ya kwangu halafu ya kwako mimi nsiione. Hakuna kitu kama hicho. Sisi ni jinsia mbili tofauti. Vua nguo na mimi nivue nguo, hapa itakuwa shega hapo. Yaani wewe bado ni mbishi. Yaani nakwambieje, vua nguo, unaniambia tena mimi nivue nguo. Sawa, mimi sijakataa. Lakini nakwambia endapo ukajizima data au ukajichomoa viwaya, ukachomoa fuse, ukachomoa betri, lazima nikuchome sindano ya sumu. Yaani endapo ukileta matamanio kwenye mwili wangu, lazima nikuchome sindano ya sumu, upotelee hapa hapa. Isingekuwa ndugu zako na mke wako kulazimisha kwamba mimi nikufanyie tohara, mbona ningeshaachana na wewe? Sema ametoa hela nyingi sana za kufanyiwa wewe tohara. Sawa, mimi navua nguo, lakini nilichosisitiza naomba kizingatiwe. Endapo ukileta janja ya aina yoyote kwenye mwili wangu au kuleta matamanio, lazima nikuchome sindano ya sumu. Haya, mimi nakwenda kuvua hizi nguo. Jiandae. Hapo sasa tushaanza kuelewana kumbe. Mimi nilichokuwa nakitaka, wewe kipindi unanifanyia tohara unaiona ya kwangu na mimi naona ya kwako. Lakini ikinitamanisha sana lazima nichape hiyo. Vua sasa, unasubiri nini? Yaani hapa naona kama kuna jambo haliko sawa. Tohara inafanywa masaa 3. Yaani tangu muda ule mpaka saizi mtu hajatoka. Ni tohara gani huyu dokta anamfanyia mume wangu? Mbona sielewi? Mi nina mashaka bwana Mdara. Mi naona ngoja niwafuate huko huko chumbani.
Hata mimi mwenyewe naona kweli kuna jambo haliko sawa, naingiwa na wasiwasi. Ni tohara gani inafanywa masaa 3 wakati mimi najua tohara ni dakika chache tu mtu kasha kumaliza. Sasa hawa mbona wanakaa sana? Halafu ni mwanamke na mwanaume wale, au huyu daktari sio mzoefu kwenye masuala ya tohara? Hiyo nakataa. Sasa au mme wako, lakini si unamjua vizuri, ana kaubwarasi yule, ana kambwenge, usikute tayari wapo kwenye kambwenge. Hapo sasa nimepata jibu. Amdara, andaa machera tu. Leo utasikia nimeua mtu hapa hospitalini. Wanaweza kaa kweli wanafanya kaubwarasi hawa. Sasa ngoja. We andaa tu machera. Utakubali leo. Kama nisipotoa mtu figo, basi leo nitamfanyia mtu operation ya kishundu. Subiri uone. Ngoja niwafuate huko huko ndani.